Bas, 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 bas.
Allah anajua kuwa Yesu ni Mungu. Waislamu hawajui kwamba Yesu ni Mungu. Luka 6:13. Allah ana Luka 6:13.
6.
13 6:13. Allah Mungu wa Waislamu anajua kuwa Yesu ni Mungu. Waislamu wa hapa Tanzania hawajui kwamba Yesu ni Mungu.
Naam.
Kuna kazi moja aliifanya Yesu. 6:13 Luka.
Luka 6:13.
Naam.
Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume.
Ndio. Naam. Ambao Allah akaiona kazi hiyo aliyofanya Yesu. Maandiko yanasema akawaita wanafunzi, akawachagua miongoni mwao kuwa mitume. Au akasimama akamwangalia, alipoleta Qurani akanukuu Qurani 22:75. Allah anajua kazi hii anayofanya ni nani. Waislamu hawajui. Yesu anachagua watu miongoni mwa wanafunzi, anachagua kwa mitume. Allah akamwangalia, akaibuka na Qurani.
22:75 Qur'ani inasema Mwenyezi
Naam. Inasema ni Qurani. Allah anasema baada ya kumwona Yesu amefanya hiyo kazi, Allah akasema Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio.
Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
Naam. Wakristo, haleluya. Allah akamwona Yesu anafanya hiyo kazi, akamwambia Muhammad, Muhammad, kwa kweli Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na wanadamu. Swali, ili Yesu asiwe Mungu, umnisikie vizuri, kazi ya kuchagua mitume duniani ni ya nani? Jamani, si nimeeleweka?
Mwenyezi
Anafanyaje?
Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na binadamu.
Anafanyaje? Nini? Na Allah akamwona Yesu anaifanya hiyo kazi, akamwambia Muhammad 22:75, miongoni mwa kazi Mwenyezi Mungu ni kuchagua mitume miongoni mwa malaika na wanadamu. Ili Yesu sasa sio mkanushe Allah leo. Hapo mseme Allah wewe muongo. Mungu achague mitume duniani ili Yesu asiwe Mungu. Kazi ya kuleta mitume duniani ni ya nani? Asante.
Asante sana. Asante sana mwinjilisti Ustaz Prince Shaib. Sasa mwalimu wangu ameleta hoja, anataka ajue tu kazi ya kuchagua mitume ni ya nani? Maana Yesu kachagua mitume na Allah anasema hiyo ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo inawezekana umati huu hatujui vizuri, kwa hiyo anataka kujua mwenye mamlaka ya kuchagua mitume ni nani? Kwako.
Naam. Ndugu zangu, ukisikia kufilisika sasa ndio huku. Alafu angalieni huyu kijana anapokuja anasema hapa kwamba kazi ya kuchagua mitume ni Allah. Alafu hapo anasema Yesu Mungu. Kumbe mwenye mamlaka ya uungu ni Allah, sio Yesu. Si mada imekwisha? Akamaliza mada, kwa sababu yeye mwenyewe anajibu, anasema kazi ya kuchagua mitume ni kazi ya Allah, sio kazi ya Yesu. Qur'ani haijasema Yesu ni Mungu. Tunachotaka hapa, wapi Yesu Mungu? Ndio question yetu. Sio kazi ya kuchagua mitume ni nani. Hebu soma hiyo aya aliyotoa 22:73. Chap chap mwalimu. Tuone kama kuna Yesu Mungu hapa. Eti huyu ndo alikuwa mpiga zana.
22:73.
Chap chap mwalimu, muda unakwisha. Alafu akatoa 6:13 Luka. Zote tutapitia. Chap chap surati Haji 73 ametoa.
22:75 Qur'an. 75.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika
Ni kweli Mwenyezi Mungu anachagua miongoni mwa malaika mitume,
na miongoni mwa binadamu.
na miongoni mwa binadamu akiwemo Yesu binadamu, ndio Mungu kamchagua kuwa mtume. Haya, hoja yako nini sasa? Ndio Yesu Mungu? Endelea. Huyu vipi huyu? Eti ndio mnadi.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona.
Hakika Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Hoja ipi? Ndio Yesu Mungu hapa? Yaani inaonyesha Qur'ani iko right kwamba Ni Mungu ndio mamlaka ya kuchagua mitume miongoni mwa binadamu na malaika, na Mungu kamchagua Yesu kuwa mtume. Aya, pigeni makofi kwa Kristo. Mnaonaje na hiyo? Shangilieni.
Luka 4:43.
Maliza hiyo.
Luka 4:43 inasema, akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu
Unaona Bwana Yesu anasema imempasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, sio katika miji mingine, sio ufalme wake yeye, wa Mungu.
katika miji mingine, maana kwa sababu hiyo nalitumwa.
Unaona bwana, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Leo wewe unatoka hapa Manzese, mimi nilikuwa mpiga zana wangu kimalwa, wewe mzee, acha wewe. Wewe unaweza kuwa mwazini hapo kwa Mkristo? Acha kudanganya umma wa mtume. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe umeshaingia chaka, umekwama. Kama alivyosema ndugu yangu juzi Bakozi, tunapiga kichaka moto, hakuna kusema kujificha. Kwa hiyo tunajibu namna hiyo kwamba Yesu sio Mungu. Yaani wewe ukija hapa uonyeshe wapi Yesu Mungu. Usije na maelezo wala mahangaiko wala malalamiko. Hapa ni kuja kusema wapi Yesu Mungu. Ukitoa andiko Yesu Mungu, mimi narudi kwenye Ukristo. Na hapa wallahi billahi tallahi, ukitoa andiko Yesu Mungu, mimi narudi kwenye Ukristo Mwaipopo. Kwa sababu nitakuwa nimepata dini nyepesi kabisa, kusali Jumapili mpaka Jumapili. Na dhambi zangu yote amechukua Bwana Yesu. Kazi gani ya kujitabisha kusali kutwa mara tano? Dini laini, mambo yote kabeba Bwana Yesu. Uje hapo nipoandikwa. Ndugu zangu.
Mzee, bora ungempisha mwingine. Yaani sijui kama hata Waislamu wenyewe wamekuelewa. Ni wasitue? Basi huyo sawa basi.
Yaani Waislamu mada ya leo Waislamu hawajatoa kwa sababu wameelewa kwamba Yesu ni Mungu.
Naam. Naam. Lakini yule akasema nataka sehemu iandikwe Yesu ni Mungu. Alipokuwa yani katika Biblia nzima hajawahi kuona. Hebu piga Tito 2:13 kwanza. Maana
Tito 2:13,
labda ataelewa.
tukilitazamia tumaini la baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Hapo atasema hapo akasema Paulo Mathayo 22:32.
Mathayo 32.
22:32. Chap chap.
Inasema
Sikiliza Yesu sasa.
hivi. Mathayo,
Huyu anasema Yesu 22:32. 22:32.
naam, nimeipata mwalimu.
Ndio.
Inasema hivi 22:32.
Yesu anasemaje? Naam.
Yesu anasema hivi, inasema na samahani, yuko chini kabisa huko.
Anasemaje? Ndio. Mathayo 22:32.
22.
Ndio.
Yesu akasema, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ndio. Haleluya. Inatosha. Haleluya. Huyo ni Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Sasa urudi hapo jirani. Mimi nimesema, nimenukuu Luka 6:13. Yesu anafanya kazi. Sawa? Anachagua mitume. Kurani haijaja, Muhammad hajategemea kuzaliwa kuja duniani. Au akaiona hiyo kazi anayofanya Yesu. Ilipokuja Qurani, Allah anasema, rudia Qurani 22:75.
22
Wewe utagombana na Allah.
inasema hivi,
Ndio, maana Qurani 4:11 inasema mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, mwenye kumtii mtume amemtii nani? Mwenyezi Mungu. Allah anamwambia Muhammad, kazi ya Mwenyezi Mungu ni kuchagua mitume. Huyu bwana anasema a soma hiyo.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
Naam. Ehe. Na ulitaka Yesu Mungu wapi? Umeonyeshwa. Paulo akasema na Yesu mwenyewe amesema mimi ni Mungu. Au anasema kazi ya kuchagua mitume ni ya Mungu. Ukisoma Ufunuo 22:16, Yesu anamtuma malaika, na hiyo miongoni mwa kazi za Mungu anazozifanya.
Hata kulipokuwa, Luka 6:13, hata kulipokuwa mchana, alipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume.
Naam. Inasemaje? Ndio. Naam. Akafanyaje? Akambao alio au akamwona Yesu anachagua watu katika mitume, akasema kazi ya kuchagua mitume ni ya Mungu. Swali, usikilize vizuri. Kama huwezi, si wapo wengine hao wakusaidie mzee, ushazeeka. Haya matatizo, kazi huwezi, haya matatizo. Wewe si mwenyewe mwenyekiti tu kwenye ujanja ujanja.
Ya kuchagua mitume Allah anasema ni ya Mungu. Ili Yesu asiwe Mungu, mwingine nani anaweza kuchagua mitume? Ili Allah sasa useme wewe Allah muongo. Maana Allah akasema kabisa kazi ya kuchagua mitume ni nani? Ni ya Mungu. Sasa wewe pambana na Allah, mwenyekiti.
Naam. Swali limewekwa mezani hapa. Kwa mujibu wa Qur'ani 22:75, kazi ya kuchagua mitume ni ya Mungu. Luka 6:13, Yesu kachagua mitume. Ili Yesu asiwe Mungu, tutajieni mtu mwingine yoyote duniani aliyewahi kuchagua mitume. Swali simple and clear. Alafu mwalimu Sheta kaja na kitabu kimoja hapa, kile cha jana cha Muhammad alimsilimisha shetani, kinauzwa shilingi 6,000. Kama kuna Mkristo anapenda kuwa nacho atatuona.
Haya, ndugu zangu, mmemsikia swali lake huyo kijana, bado anatoa pesa mfuko wa kulia anaweka kushoto, anasema kaibiwa. Angalieni ya matatizo. Anasema yeye mwenyewe Allah ndiye anayechagua mitume, alafu hapo anasema kwamba Yesu ni Mungu. Sasa angalieni mtu anavyopoteza mwelekeo. Haya, Ustazi Bakonzi, nenda kajibu tena.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi katika swali ambalo limeulizwa nataka niwaambie tu watu kitu kimoja. Huu ni mkutano wa dini, na malengo ya huu mkutano sio kupotosha watu. Walimu wa Kikristo ifike pahala muone aibu. Yaani kutoka nyumbani kwako alafu unasoma andiko unalipotosha, hauwadanganyi Waislamu, unawadanganya Wakristo. Lakini Wakristo wenye akili pia huwadanganyi. Wakristo wataka mjue kama huyu mwalimu wenu, sijui niseme mwongo, takuwa sio vizuri, takuwa sio lugha nzuri, niseme sio mkweli. Kwa nini nasema sio mkweli? Amesoma andiko hapa akawadanganya watu kwamba andiko Yesu anasema mimi ni Mungu. Asiusione Yesu kasema. Sasa nataka wote wenye akili timamu mlisikie ili andiko, alafu mjue hapa Yesu anasema mimi ni Mungu au Yesu anauliza. Sikiliza vizuri. Yeye kasoma Mathayo 22 kaanzia 32. Wakati hoja hii haianzii 32. Mimi nasoma Mathayo 22 31 mpaka 32. Alafu sikilieni hilo andiko. Je, hilo andiko Yesu anasema yeye ni Mungu au Yesu anauliza? Soma sasa.
22:31 Mathayo. Tena kwa habari ya kiyama,
Subiri kidogo. Watu walikuwa wanamuuliza Bwana Yesu habari za kiyama. Na ukianzia juu Yesu kaulizwa akajibu swali la kiyama. Na majibu ya Yesu swali la kiyama alisema swali la kiyama halijui mwana wala malaika isipokuwa Baba peke yake. Yani maana yake mwana akikusudia Yesu, malaika pia, kwa maana Yesu hajui wala malaika hawajui jambo la kiyama ila nani? Baba peke yake. Sasa katika hiyo habari ya kiyama ndio anawaambia hamjasoma. Rudia tena.
tena kwa habari ya kiyama ya watu hamjasoma
Tena kwa habari ya kiyama ya watu hamjasoma.
neno la neno la Mungu
Unaona, neno lililonenwa na Mungu sio na mimi. Neno lililonenwa na Mungu. Endelea.
akisema?
Mungu, sikiliza neno akisema, sio nikisema. Sio neno lililonenwa na mimi nikisema. Neno lililonena Mungu.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea, mwapotea, kwa kuwa hamyajui maandiko uweza wa Mungu.
Akasemaje? Mwapotea, mwapotea. Wala sikiliza, hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Sio uwezo wangu mimi. Hamjui maandiko wala uwezo wa nani? Wa Mungu. Endelea.
Kwa maana katika kiyama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni.
Endelea. Endelea.
Tena kwa habari ya kiyama ya watu hamjalisoma Neno lililonenwa na Mungu.
Simama kidogo. Msemaji ni Yesu. Yesu anasema neno lililonenwa na Mungu. Sasa sikiliza swali lake. Kasoma aya ndani ya Qur'ani. Aya inasema hivi: Mwenyezi Mungu huchagua malaika, huchagua mitume miongoni mwa malaika na binadamu. Akauliza swali, mwenye sifa ya kuchagua mitume ni nani? Sikiliza sasa, Waibrania 1:3-1. Haijamalizika huko tu, bado dakika mbili. Waibrania 3:1, kanamiza hiyo. Sisi tumeangalia huku bado, kanamiza Waibrania 3:1 hiyo. Kwani mimi ndo nimeliandika? Soma hiyo.
Waibrania 3:1 inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu
Inasemaje? Sikiliza maandiko hayo. Kwa hiyo ndugu watakatifu,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
endelea. Nani huyo? Nani? Sasa Biblia inasema Yesu mtume, wewe unasema Mungu, wewe uko sawa kichwani. Biblia inasema mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu Yesu. Sasa Biblia imesema mtume, wewe unataka sisi tukatae? Wameelewa sasa, taratibu, kimya, au siende mbali, kwa sababu naambiwa muda umeisha. Wasije wakasema wanatunyima, wanatunyang'anya, wanaongeza muda. Tutulia hapo, muda umekwisha. Asijasema mimi. Mbona Abeli siku ile aliongeza mpaka 6 tulitulia? Kwa tatizo liko wapi? Dakika moja tu inawauma. Yaani kiongeza ya pili maana hapo ndiko bado kabisa naanza. Kunja ngumi, koa kidogo, koa tena, takbir! Takbir! Uislamu raha sio raha. Kuna jambo moja tu hapa kabla tujaendelea na maswali. Sheikh Mwaipopo anasema leo anaufunga mkutano. Mimi nasema kitu kimoja, Al-Akh Sheikh Mwaipopo, huu mkutano usiufunge. Usiufunge kwa sababu ni mkutano wa Mungu. Na hapa unatangazwa utukufu wa Mungu, kwa sababu kazi ya kwanza ya utukufu wa Mungu ni kumtangaza Mungu. Yaani katika dini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla haijateremshwa swala kwa muda wa miaka 10, kazi ya kwanza na tatu ilikuwa ni kufundisha tauhidi, watu kumjua Mungu mmoja. Yaani kabla haijaja somo, haijaja swala, haijaja zaka, Mtume kwa muda wa miaka 13 alikuwa anawafundisha watu namna ya kumjua Mungu mmoja. Baada ya miaka 13 ndo amri ya swala inakuja na amri zingine zinakuja baada ya miaka 13. Hivi utaona hakuna jambo muhimu katika dini kama kuwafundisha watu wasiomjua Mungu waweze kumjua Mungu kwamba ni huyu mmoja ambaye sio mwingine, ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.